Uislamu. Sasa nahitaji kufahamu aina zipi ambazo walikuwa wanatumia Waarabu katika uchezaji huu wa kamari, ili niweze kufananisha, je, aina hizi mpaka leo sisi tunazo au zinatofautiana?
Naam. Naam. Imam Malik rahimahullah taala anasema kuna aina mbili za kamari.
Rahimahullah.
Kwanza kuna maisiru allahwi, alafu kuna maisiru alqimar.
Naam.
Hii ya kwanza maisiru allahwi, mfano annardu washatranj,
Naam.
annardu washatranju wa malahi kulluha. Hii ni aina ya kwanza. Imam Malik anatuambia kwanza kwamba maisir, yani kamari ziko namna mbili. Namna ya kwanza au aina ya kwanza ni maisiru allahwi. Maisiru allahwi ni ipi? Akasema famin maisiru allahwi annardu. Annardu ni aina ya michezo, ni aina ya michezo tunaweza tukasema vile kama drafti, kama zuna, kama sasa hivi kuna ile michezo ya mezani ile pool table, vitu kama hivyo.
Naam. Portable nini?
Washatranju. Shatranju hii michezo hii asili yake hasa huko nini Swin, China huko.
Naam.
Sasa Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu anasema ashatranju maisirul ajam, kwamba hii michezo hii ambayo isiyokuwa ya Waarabu asili yake ni ya wasiokuwa Waarabu.
Waarabu.
Al-ajam ni watu ambao si Waarabu, ndio kama michezo kama hiyo ambayo nimeizungumza.
Lakini iliwepo toka enzi za ujahili kabla ya Uislamu.
Naam, naam, naam. Sasa hiyo ni aina ya kwanza
Za kamari.
ya kamari.
Naam.
Sasa tukija vile vile walmalahi kulluha, yote hii ni katika aina ya kamari. Kamari gani? Allahwi, yani ya upuuzi, ile michezo ambayo inakupotezea muda.
Naam, kamaru laha. Sasa naam.
Sawa. Kwa hivyo mfano hapo sasa ndio inaingia adufuf, maswala yale ya ngoma, maswala ya matrambeta, maswala hayo yote yanaingia hapo.
Sasa tukija, kabla hatujaenda katika kiganyo cha pili, tukija katika swala la hili ambalo ni kamari ambayo inakupotezea muda, tunasema tuchukulie mfano draft au pool table.
Naam.
Vitu hivi ambavyo, je, inakuwa kamari kwa wale ambao waliocheza pasi na pesa, ina maana wao wameenda kucheza kama kujifurahisha. Je, hii inazingatiwa kuwa ni kamari au mpaka atakapokuwa wanacheza kwamba atakayeshinda na anachukua kiasi fulani?
Aha. Hilo ni moja, tunaweza tukasema kwamba hapa haingii haingii kwa maana ile kamari tunaizungumzia ambayo imekatazwa kisheria.
Kamari tunayokusudia. Naam.
Hiyo inakuwa haingii, watu wanakuwa tu pale wanacheza tu. Lakini iwapo hiyo hiyo draft wakasema bwana, hapa tunacheza draft au tunacheza pool table au tunacheza zuna, tunaweka kitu fulani, wewe unaweka hapa pesa na mimi naweka pesa, atakayeshinda anaondoka na vitu hivi.
Anachukua
Hiyo pia itaingia hapo kwenye kamari ambayo tunaizungumzia hapa, kama ilivyozungumzwa kwamba kullu ma qumira bihi fahuwa maisiru inda Maliki wa ghairihi min alulama, yani kila ambacho
kinawekewa kitu fulani,
basi hiyo ni kamari mbele ya Imam Malik na wanachuoni wengine.
lakini itakuwa kama wanacheza kujifurahisha na nia nyingine, hii atakuwa kwamba anapoteza muda wake kutoka kumdhukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, hiyo itahesabika ni lahawi tu hiyo. Hiyo itakuwa ni lahawi, yani kama ni upuuzi fulani, kama mchezo fulani tu hivi, anapoteza muda.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu Kuna baadhi yetu si wapenzi wa baadhi ya michezo, nikitaka tuweze kuacha. Na nilisikia kuna mwanazuoni mmoja alikuwa yeye anapenda sana kucheza mchezo wa bao.
Naam.
Anacheza bao, anasema kwamba mchezo huu unanisababishia mimi kuweza yani kuthibitisha zaidi hesabu katika kichwa changu na kuweza kurithisha katika mirathi ya Kiislamu. Naona nikataka nijue hukumu yake. So, twende kabisa katika aina ya pili ambayo ameitaja Imamu Malik.
Naam. Aina ya pili sasa ndio hii maisirul qimar. Ni ipi? Ma yatakhataru nnas alayhi, ni ile sasa ambayo watu wanaweka rehani. Sasa kama hivi ambavyo tumesema, mtu anacheza drafti, wewe unatoa fedha na mimi natoa fedha, au wewe unatoa nyumba na mimi natoa nyumba, bana nikikufunga hapa naenda kuchukua nyumba. Na hiyo ndugu mtangazaji, yapo yanafanyika.
Yapo.
Nakumbuka kule Tanzania kuna timu mbili kubwa sana pinzani, Simba na Yanga. Ilikuwa watu wanaweka mpaka nyumba. Kwa hivyo hizo ni katika aina za kamari. Naam, kisheria kiukweli haitatikani.
Inatakikana.
Naam.
Tukija katika swala la kamari kama tulivyoweza kuona, je, inaingia kwa sababu tuna michezo ya kitoto.
Naam.
Michezo ya kitoto tunaweza tukasema kule kama Afrika Mashariki tuna mchezo wanaita golori, wanaita vingine.
Mm, mm,
Huu mchezo watoto wanacheza, wanapocheza mimi napokuwa naipiga golori ya mwenzangu, ina maana yeye inakuwa ile golori mimi ndo nimechukua nimeweka huku.
mm, mm, mm,
Yaani kama vijijiwe fulani.
mm, mm.
Je, hii nayo inazingatiwa katika miongoni mwa aina za kamari na hawa wanaocheza ni watoto?
Naam, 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 naam. Hiyo pia ni kamari kwa mujibu wa maelezo. Kila kile kitu ambacho kimewekewa kamari, basi hiyo ni kamari inaingia. Hata ile michezo ya watoto,
Sasa unawaambiaje wazazi kuhusiana na michezo hii? Sababu ndio michezo ambayo watoto sasa hivi imekithiri kuweza kuicheza kama hii.
michezo iko mingi, watoto wanatakiwa wafundishwe michezo ambayo kwa mujibu wa dini haina athari, kwa sababu ile baadaye itamjengea hivyo, itamjengea mazoea hayo.
Mazoea hayo.
Kidogo tuweke nani, tuweke dau bana, ndo anaingia huko kwenye kamari. Kwa hivyo ni vyema watoto wakafundishwa michezo ambayo haingii kwenye kamari.
Mzee Haruna, tukija hapo hapo sababu unaweza nikazungumzia sana.
Naam,
Leo tunaona kunaandaliwa kombe la mpira, yani naweza nikaleta katika mfano wa madrasa za dini, lakini mtu akaandaa kombe yake, mtu mmoja tu akaja akaliandaa zawadi.
naam, naam. Mm, mm,
Ile zawadi inashindaniwa na washindi wote, kwa wakakusanya madrasa mbalimbali kama njia ya kuwapa hamasa watoto waweze kujiunga katika madrasa, sababu walijua watoto wengi wanapenda sana mpira na wanashindwa kwenda madrasani kwa sababu muda mwingi wanapoteza katika mchezo wa mpira.
mm. Naam.
Sasa wakaandaa zawadi na wakaweka mashindano, lakini katika kushiriki inawezekana kila mmoja akatoa shilingi 500, yani katika kila wale timu ambao shiriki wakatoa 500, baadaye yule mshindi wa kwanza na wa pili anakuja kuchukua zawadi ambazo wanakuwa wameandaliwa na wengine ikiwa hawajaonyesha nguvu wanakosa.
Mm.
Hii nayo je, inaingia katika miongoni mwa kamari inakuwa vipi?
Kama wasingelitoa.
Lakini kabla hatujaenda huko tutakuja kuliangalia zaidi baadaye, hebu tupate mapumziko kidogo.
Naam. Sawa, sawa.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Haruna, tulikuwa tumeachia swali langu ambalo nilikuweza kukuuliza, michezo ambayo inachezwa ima inawezekana ikawa madrasa au sehemu nyingine, lakini nikapenda kutolea madrasa kwa sababu kuna mtihani wa watoto sasa hivi kuweza kupenda michezo na kuto kuweza kuja madrasani. Walimu wakaweza kuunda timu katika madrasa zao, lakini baadaye ili kuwapa nguvu na hamasa na wale ambao wasiweza kuja madrasa waweze kuja, wakawa wanaandaa vijizawadi, lakini sharti ya vile vijizawadi huwa kinatoka chochote kitu kichangia. Kama zawadi ilikuwa ni 100,000 au 50,000, basi mnatoa 1,000 mkaweza kuchangia na mkaenda kushiriki. Je, hii nayo inaingia katika kamari au inaingia katika matendo yaliyokuwa mazuri ya kuweza kuwahimiza watoto
Naam, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Jambo la kushajihisha hasa katika masala haya ya dini ni masuala mazuri, lakini mtu yule mshajihishaji, yule ambaye anatoa zawadi, basi asihitajie chochote kutoka kwa wale wengine ambao wanaoshiriki, kwa maana akiwahitajia chochote Halafu anayepewa zawadi ile ni mtu mmoja tu au wawili, wengine wakakosa, hali ya kuwa na wao wamechangia chochote, hiyo inaingia kwa maana ya kamari.
washiriki?
Kwa hivyo mtu kama anashajiisha, yeye amejitolea, anatoa 100,000, alafu akachukua madrasa 5, 3, 10, akasema jamani, kuna 100,000 hii hapa, nataka mshindane vijana wenu wa madrasa zenu, basi yule mtoto atakayesoma vizuri katika madrasa fulani ndio atakayechukua, au madrasa hiyo ndio atakayechukua 100,000. Hii itakuwa ni vizuri bila wale kutoa chochote. Iwapo akitoa chochote alafu akapata mmoja, wengine wakakosa, basi hii itaingia katika kamari. Naam.
Sasa tuende moja kwa moja katika kuzijua, baada ya kuweza tumezijua aina za kamari kabla ya Uislamu. Sasa je, katika enzi zetu hizi tulizo nazo kuna aina ngapi za kamari ambazo wewe unazifahamu na unazizungumzia vipi aina hizi za kamari?
Naam. Ama unajua tunatumia sisi mitandao ya simu, sio?
Naam.
Of course kwa mujibu wa taratibu za nchi, taratibu za nchi husika nyingi ambazo hasa tukizungumzia Afrika Mashariki, ina maana jambo hili kwa mujibu wa kiserikali liko sawasawa, maana yake halali kwa mujibu wa serikali.
Naam.
Lakini tukirudi katika upande wa dini ni kwamba jambo hili halifai kwa sababu lina madhara, na yule aliyetuumba ndio anatueleza hivyo. Kwa hivyo aina ziko nyingi mno, japokuwa sasa hivi imebadilishwa, haiitwi kamari. Unaambiwa bahati nasibu, unaambiwa michezo ya kubahatisha, unaambiwa yani imepewa majina mengi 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 mengi, hawazungumzi tena kamari, lakini ndio yote kwa mfumo uliopo ni kwamba ni kamari.
Naam.
Kwa mfano kuna kubeti leo inacheza mathalan, mfano natoa labda inacheza timu hii na hii, kuna sijui Liverpool, Manchester, sijui timu gani timu gani.
Ni kamari. Naam.
Sasa mtu anatakiwa aende pale akanunue tiketi zile aweze kubeti, aweze kutabiri kwamba ni timu ipi itashinda au sijui mchezaji gani atashinda na idadi ya magoli mangapi. Kadiri utakavyotabiri zaidi, basi utapata pesa. Kwa hivyo lazima kuna mwingine atakosa, amenunua tiketi amekosa, huyu amenunua tiketi amekosa, ametabiri amekosa, yule amenunua tiketi ile amekosa, amekuja kupata mtu mmoja.
Naam.
Kwa maana hiyo unakuta bado huyo mtu anaingia katika makosa makubwa. Kwanza maanake kama vile ameingia katika kutazamia, kupiga bao ni timu ipi inashinda, lakini pia amepoteza mali, na katika Uislamu ni haram kupoteza mali. Mali ni muhimu sana, kwa hivyo ameipoteza.
Naam.
Naam, kwa hivyo ziko nyingi.
Tukija naam.
Au mfano labda unatumia mtandao wa simu, wanakwambia tuna mashindano, tuma SMS, tuma SMS, tuma neno kadhaa, tuma neno ushindi, tuma neno sijui nini, tuma neno kwenda namba hiyo, unachajiwa kiasi cha pesa, halafu inakwenda kuchezeshwa draw, kwamba atakayeshinda anapata gari, atakayeshinda atapata kitita cha kiasi fulani, atakayeshinda hivi. Kwa hivyo hizi zote ni aina za kamari, ziko nyingi mno, nyingi.